Habari za muda huu mtazamaji wa Living Water Plus, ni wakati mzuri tena ambapo tunakukaribisha katika kipindi kizuri sana, kipindi ambacho kinaangazia mambo mengi kuhusu masuala ya imani. Kipindi chenyewe kinajulikana kwa jina la Wakati wa Maswali Magumu. Hicho ni kipindi ambacho kimekuwa tukishirikiana na mtumishi wa Mungu kuweza kujibu maswali ambayo yamekuwa ni changamoto kwa walio Wakristo wengi, lakini pia hata ambao si waamini wa dini ya Kikristo. Siku ya leo basi tunakukaribisha sana. Mimi jina langu naitwa Anna Tanasi Ruben. Tutakuwa sote hapa studio na mtumishi wa Mungu tunaye hapa Askofu Laurent Magike. Tutamkaribisha sasa bila kupoteza muda kwa wakati huu. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Ni nzuri, habari za nyumbani.
Habari za toka siku ile tunagusa kuhusu je, ni halali kula nguruwe?
Ni somo zuri, watu wamelipenda, na mtangazaji nani editor wetu naona aliweka picha nzuri ya nguruwe aliyenona.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa basi watu wameendelea kusikiliza na kutoa maoni yao.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Mtumishi, karibu sana. Kwanza kabisa tuanze kwa maombi na kisha basi tuguse sasa pale ambapo leo tumekutana hapa kwa ajili ya kueleza umma ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu ya Living Water Plus ambayo ni siku nyingi tumeianzisha, lakini sasa hivi tunaenda kwa kasi. Karibu sana.
Amen, asante sana. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umeweza kutupa kuweza kuwepo katika madhabahu hii ya hewani. Ninaamini kwamba majadiliano ambayo yanaambatana mafundisho tunayofanya sasa yataweza kuwa ni baraka kwa watu wengi. Watu wengi Baba wameweza kukosa maarifa na hatimaye kuangamia, lakini kwa maarifa haya watu wengi wataweza kuponywa, wataweza kuokolewa na maisha yao yataweza kubadilishwa kabisa. Asante Baba kwa sababu utatutumia kama vyombo vyako viteule ili tukapata kuweza kuifunua kweli hii kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen.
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 Mtazamaji, basi baada ya kufungua hapo, tunaenda leo kuangazia jambo moja tu ambalo saa zingine limekuwa utata kwa wengine, na leo tunagusa kuhusu je, Yesu Kristo ni Mungu? Natumaini kwamba swali hilo lipo kwa wengi, lakini pia saa zingine majibu yanaweza asiwe ukawaza kwamba huyu anaweza akanipa jibu sahihi na huyu anaamini hivyo. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wa Living Water Plus katika mjadala huu wa siku ya leo, siku njema kabisa. Tukianza na je, Yesu Kristo ni Mungu? Mtumishi wa Mungu yuko hapa kwa ajili ya kujibu maswali magumu ambayo ni changamoto kwa wengi. Mtumishi, tunaposema Yesu Kristo ni Mungu, kuna wengine hawaamini hili jambo kiimani kwa dini yetu ya Kikristo linamaanisha nini? Karibu sana.
Amen. Amen. Asante sana. Kwanza kabisa mtangazaji anasema kwa dini yetu ya Kikristo, lakini kimsingi kwamba Yesu ni Mungu kwa watu wote.
Ndiyo.
Sasa ni kujaribu kuthibitisha uungu wa Mungu wa Yesu uko namna gani. Na kumekuwa na maswali mengi mbalimbali na mijadala mbalimbali. Wengine wanasema Yesu sio Mungu kwa sababu alizaliwa na Bikira Mariamu, lakini wanasema wengine Yesu sio Mungu kwa sababu Mungu hazai. Maana mtu anayezaa lazima aoe.
Ndiyo.
Basi kunakuwa na kejeli na maneno ya kukosa ufahamu ambayo yanawapotosha watu wengi sana na yamewasababishia laana na yatawasababishia kwenda katika jehanamu ya moto wa milele. Maana Biblia inasema waziwazi ya kwamba yule anayempokea mwana wa Mungu amempokea Mungu, na anayemkataa amemkataa Mungu. Sasa ukishamkataa Mungu unasema huyu siye, basi ujue kwamba umekwisha kuhukumiwa tayari. Biblia inasema wale ambao hawakumkubali Kristo Yesu, sio hawamkubali Kristo Yesu, sio kwamba watahukumiwa, wameshakwisha kuhukumiwa tayari. Sasa ni vizuri sana kwa sababu ya upendo ulio katika Kristo Yesu, basi tumeona tufanye kipindi hiki, tuchukue muda wa kutosha kuweza kueleza ukweli wa jambo hili. Kwanza kabisa mimi niseme Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu kwa sababu ya maandiko haya yafuatayo au kwa sababu hizi zifuatazo.
Ndiyo.
Yesu Kristo yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Vitu vyote tunavyoviona, Mungu Mwana ndio alitumiwa na Baba Kama stadi wa kazi. Yeye ndo alitumiwa kama stadi wa kazi, akafanya kila kitu tunachokiona leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tukisoma katika Yohana sura ile ya kwanza, Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ile ya kwanza. Watu wengine wanafanya makosa sana wanapomlinganisha Yesu na mtume fulani.
Ndiyo.
Yesu ni zaidi ya mtume fulani. Yeye hafana, yeye ni Mungu. Unaona?
Mm.
Yohana kuanzia sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Ukiona neno, neno hilo linaloandikwa neno, unaona inaandikwa kwa herufi kubwa, ikimaanisha inatajwa nafsi ya mtu au nafsi.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Na nafikiri nikisema nafsi Waswahili wanajua ni nini.
Mhm.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno, unaona ni katikati ya sentensi, lakini naye neno, naye neno, sio maneno tu kama tunayoongea hivi.
Mm. Mm.
Inatajwa nafsi. Naye neno alikuwako kwa Mungu, yani huyo neno ni mtu alikuweko kwa Mungu.
Mm.
Naye neno alikuwa Mungu. Kwa tukishajua huyo neno ni nani, basi Biblia inasema huyo neno alikuweko kwa Mungu, naye neno ni Mungu.
Mm. Ndiyo.
Unaweza kuona huyo mwanzo, yani huyo neno sasa, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Unaona, yani yeye ndio alivifanya, wala pasipo yeye huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Biblia inasema kwamba yeye alikuwa ni nuru ya ulimwengu, na iling'aa gizani, wala giza halikuiweza. Huyo neno pia ni nuru. Huyo hakuwa ile nuru, yani Yohana sasa hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie nuru. Kulikuwako nuru, unaona hata neno nuru linaandikwa kwa herufi kubwa pia. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, huyo nuru, huyo neno alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye huyo nuru, huyo neno, ulimwengu ulipata kuwako. Unaona,
Mm.
wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, yani kwa Wayahudi au kwa Israeli, wala walio wake, yani Wayahudi, hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Unaona, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, kama tunavyozaliwa sisi kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unaona, amejaa neema na nini?
Mhm. Na kweli.
Amejaa neema na kweli. Tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Ukisoma kwa sababu ya muda wetu, tukiruka tukasoma mstari wa 17, Biblia inasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo huyu aliyekuwa amejaa neema na kweli ni Yesu Kristo. Ndio huyu ambaye ametajwa toka mwanzo. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mm. Mm.
Vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Ndiyo.
Unaona? Yaani bila Yesu au bila huyo neno hakuna kilichofanyika. Biblia inasema huyo alikuwa ni nuru ya ulimwengu, naye akija katika ulimwengu atamtia nuru kila mtu. Alikuweko ulimwenguni, lakini walio wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo. Watu wote wanaompokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakamuitikia, wakampokea mioyoni mwao, wanapewa uwezo, ama tunapewa uwezo. Yaani hatuwezi kujifanya sisi wenyewe kuwa watoto wa Mungu au wana wa Mungu. Tunapewa uwezo, na ndio maana unaweza kuona mtu akishapewa uwezo maisha yake yanabadilika. Alikuwa ni mlevi, sasa hawezi kunywa pombe tena. Alikuwa ni mwizi, hawezi kufanya wizi tena. Alikuwa ni kahaba, anaacha ukahaba. Alikuwa ni mchawi, anaacha hayo. Yaani si kwa nguvu. Na ndio maana watu wengi tu washika dini, unaweza kuona anashika dini, lakini akitoka hapo anampiga mtu makofi. Unaweza kuona kwa sababu hana ule uwana wa Mungu ndani yake. Lazima apewe ile mbegu ya kufanyika kuwa mwana. Sasa mtu anapofanywa kuwa mwana, maisha yake yanabadilishwa automatic. Unaona? Kwa hiyo huyu neno Alikuja ulimwenguni, alikuweko ulimwenguni, anaitwa tena ni nuru ya ulimwengu. Alikuja kwake, kwa wana wa Israeli, lakini walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Unaweza kuona.
Ndio.
Kwa hiyo huyo neno alifanyika mwili. Wewe anaongelewa Yesu tu.
Ndio.
Huyo neno akafanyika nini?
Mwili.
Akafanyika mwili, yani akaja akazaliwa na Bikira Mariamu kwa uwezo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana wakati mwingine hao wanaosema kwamba Yesu Kristo ndio huyo huyo si tunamwamini kama Isa bin Mariam, huo ni upotoshaji. Wewe jaribu kwenda kukemea pepo ama kuombea mgonjwa kwa jina la Isa bin Mariam, funguka, au pepo toka, watakumaliza wale pepo, utakuwa kama mwana wa Skewa. Yesu Kristo ni tofauti kabisa na nani? Na Isa bin Mariam, kwa sababu Isa bin Mariam kulingana na hadithi zao, ni hadithi wanasema kitabu cha hadithi fulani, kulingana na hadithi zao wanasema Isa bin Mariam alizaliwa chini ya mtende. Sisi huyu Yesu Kristo alizaliwa katika hori ya kulia ng'ombe. Kwa sababu unaweza kuona kwamba hawa watu sasa ni nini? Ni tofauti. Kwa mfano kama ukisema wewe mbona una jina lenu kama linafanana, wewe ni John Michael na wewe ni John Michael. Sasa wataangalia, watakwambia leta cheti cha nani? Cha kuzaliwa. Huyo anaonekana alizaliwa Bugando. Mwingine ataonekana alizaliwa labda Nyangurukuru huko. Lindi sui Mtwara huko. Mwingine anaonekana alizaliwa Muhimbili. Lakini wote ni kana John Michael. Sasa unaweza kuona wataangalia ule uzawa wake. Kwa hiyo Yesu Kristo alizaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, na historia hiyo ama hiyo fact ama huo ukweli hauwezi kubadilishwa na chochote. Yeye alizaliwa katika hori ya kulia ng'ombe kwa sababu nyumba za wageni zilikuwa zimejaa wakati Bikira Mariamu anahitaji kujifungua. Kwa hiyo wakaenda tu wakakaribishwa mahali fulani, wakaingia kwenye hori la kulia ng'ombe, yani kama kwenye zizi, basi akazaliwa humo. Unaona? Lakini huyu Isa bin Mariam yeye alizaliwa kulingana na hadithi zao. Alizaliwa chini ya mtende. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo sisi tunamwongelea huyu aliyezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe. Huyu maandiko yanamtaja kwamba yeye ni Mungu. Na kwa wapi anasema hivyo sasa? Hapa tumeona, lakini pana ufafanuzi kwamba hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo huyo hakuna kilichofanyika. Hakuna mtu anaweza kuitwa Mungu kama hana sifa ya uumbaji. Kwa hiyo Yesu alifanya uumbaji. Lakini ukisoma Yohana sura 17, Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Mwana huwa anatoa uzima wa milele. Hakuna mwanadamu anaweza kutoa nini? Uzima wa milele. Ni Mungu peke yake. Kwa mwana wa Mungu naye amepewa mamlaka kutoa, kuwapa watu uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu. Unaona, wa kujua wewe Mungu wa pekee. Hiyo ndio uzima wa milele. Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ametuma kufanyaje? Kuja kuwapa watu uzima wa milele. Unaweza kuona, mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi nawe, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Unaona? Kwa hiyo kumbe Yesu anasema alivyomaliza mambo yote akainua macho yake juu, akatazama juu mbinguni, akanyanyua mikono yake, akasema, Baba, kazi ulionituma nimefanya nini? Nimeimaliza. Umtukuze sasa mwanao, kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya nini? Ya misingi ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo maana hapa inamaanisha nini? Kumbe kabla ya ulimwengu kuumbwa, Yesu Kristo alikuweko na Baba.
Labda sasa katika hilo, kwa sababu tunaamini kupitia maandiko na wenyewe wanaamini katika historia yake.
Ndio.
Kuna mwingine sasa ndo anaanza leo kusikia, saa zingine amesikia katika Ukristo, akasikia katika dini za wenzetu ambazo wanaamini kwamba Yesu Kristo naweza kusema kwa ni Isa bin Mariam.
Ndio.
Sasa kupitia historia hiyo, kuna wengine sasa wanasema hivi, kama nyinyi mnasoma kupitia maandiko na sisi tunapitia kupitia hizo stori, tunaaminije? Kwa sababu wengine hatukuwepo enzi hizo kuumbwa kwake, mpaka leo tunaendelea kwamba kuna imani, watu wanaendelea kuabudu.
Sasa kinachotakiwa ni hivi.
Ndio,
Watu wote wanatakiwa kuamini neno la Mungu na sio jingine, ni hili.
ndio.
Hii Biblia ndo neno la Mungu ambalo kila mmoja anatakiwa kuliamini.
Mm.
Sasa yani imani ziko nyingi, unaelewa?
Mm.
Sasa na katika nchi kama yetu ya Tanzania kila mtu ana uhuru wa kufanya nini?
Wa kuabudu.
Wa kuabudu na kuamini anachotaka.
Ndio.
Sasa sisi hatuwezi kumlazimisha mtu, lakini kama anataka kumwamini huyu Mungu wa kweli na Yesu Kristo wa pekee ambaye Mungu alimtuma ili aje awape uzima wa wanadamu, uzima wa milele, basi anatakiwa kuamini hii Biblia.
Mm. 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 Ndio.
Ila kama unaamini kitabu kingine, well and good, ni imani yako.
Mhm.
Lakini ukweli ndio huu. Na wengine wao wanasema bwana, unajua njia za kwenda mbinguni ni nyingi. Mwingine ni kama mtu unaenda Kayenze, unapita Igombe unafika Kayenze.
Ndio.
Mwingine anapita wapi Chabura anafika Kayenze. Mwingine anapita hapa sijui Nyanguge anafika Kayenze.
Mm.
Mwingine anakatisha hapa Kisesa anaingia wapi anafika Kayenze. Au mtu anaenda Dar es Salaam, mwingine anapita Nairobi, mwingine anapita katikati hapo ya mbuga Serengeti, mwingine anapitia Singida, mwingine anaruka na ndege.
Mm.
Lakini wote mnafika Dar es Salaam. Hapana.
Mm.
Huo ni ufafanuzi wa kibinadamu.
Ndio.
Biblia inasema waziwazi kabisa.
Mm.
Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Full stop.
Mm.
Hiyo ya kusema tu sasa hata sisi Mungu ni yule yule. Unajua watu wamekuwa wakidanganyana hivyo, wadhani kwamba Mungu ni yule yule. Mungu sio yule yule.
Mm.
Unaona? Mungu wa kweli ni huyu. Ni mmoja.
Mm.
Basi hauwezi kusema tu Mungu ni yule yule.
Mm.
Na njia ni moja, inapita kwa Kristo Yesu. Biblia inasema mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Basi sasa hatuwezi kumzuia mtu kuamini anachoamini.
Eh. Mm.
Na ndio maana wengine wanaamini milima, wengine wanaamini mawe, wengine.
Ndio. Mm.
Lakini kama unataka kuamini ukweli wa kweli wa Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, unatakiwa uamini maandiko haya.
Mm. Mm. Labda sasa katika kuangalia hilo, kuna wakati sasa kama tuna uhuru wa kuabudu kule tunakoamini.
Ndio.
Katika safari hii ambayo tunaamini baada ya maisha ya hapa duniani kuna pumziko zuri kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Hawa watu tutakuwa katika fungu gani?
Ndio maana sasa, ndio maana tunahubiri hapa na tunafundisha siku kwa siku.
Mm. Ndio.
Maswali kama haya ndio maswali magumu.
Ndio.
Unaona, saa hizi tunafundisha haya ili kuwasaidia watu kwamba wajua, kumbe huko ninakoenda ninapotea, njia ya kweli ni Yesu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na mtu hawezi kuja kwa Baba, manake huwezi kwenda mbinguni isipokuwa kwa njia ya nani? Ya Yesu.
Mm.
Huna namna yoyote ya kufika mbinguni isipokuwa umemwamini Kristo Yesu, ambaye ndiyo Mungu, ambaye alitumwa na Baba duniani kuja kuwapa watu uzima wa nini?
Mm. Amen.
Wa milele. Na ameeleza uzima wa milele ni nini?
Mm.
Uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli. There is only God, there is only one God who is the Almighty God, the truth God.
Mm.
Ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa kweli. Huyu
Mm. Moja.
hakuna miungu wawili, wala hakuna njia mbili.
Mm.
Wa kuamini wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma ili aje awape uzima wa milele. Kwa ukisema namwamini Mungu, Yesu simwamini, umeshapotoka.
Mm.
Lazima umwamini Baba. Anayemwamini Baba ameniamini mimi.
Mm.
Anayemwamini Mwana amemwamini Baba.
Mm-hmm. Asante sana.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wewe ambaye unadhani kwamba Yesu Kristo ni Isa bin Mariam. Hapana, Yesu Kristo ni Mungu.
Mm.
Tumesoma hapa Yesu Kristo alikuwepo na Baba tangu mwanzo.
Mm.
Namwambia Baba, Baba unitukuze. Utukufu ule niliokuwa pamoja nao kabla ulimwengu kuwekwa. Hata tukisoma katika kitabu kile cha Wafilipi, maana wengine wanasema Mungu hana mshirika. Sasa Biblia hapa inasema hivi, Baba unitukuze kwa utukufu ule ule wala usipungue, niliokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwekwa. Kwa hiyo kabla hizi dini kuja, Mungu, mwana wa Mungu alikuwa pamoja na baba yake kule mbinguni. Wa Filipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 11, Biblia inasema hivi. Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Biblia inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo pia ndani ya nani? Ya Kristo Yesu, ambaye yeye pale mwanzo, unaona, tumeona kule kwenye Yohana anasema hapo mwanzo alikuwa kuliko neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika pasipo yeye, vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Ndio. Ndio.
Hapa anasema umtukuze, hapa anasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye pale mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Si ni Kiswahili rahisi?
Ni rahisi kabisa.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kumbe mwana ni sawa na Baba. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu, yani Mungu Baba ni kitu cha kushikamana nacho. Lakini kwa ajili ya wanadamu alijitoa, akaja hapa, akazaliwa kama mwanadamu, akachukua umbo la mwanadamu, baadaye akafa msalabani, akanyenyekea kabisa ili atuokoe wanadamu. Unaona? Na maandiko yanashuhudia vizuri sana kwamba hata huko mbinguni wako watatu wanaoshuhudia. Ungesema sasa Mungu wa Kristo ni Mungu, ni miungu watatu. Hapana, Mungu ni mmoja lakini mwenye nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kule mbinguni wako watatu wanaoshuhudia: Neno, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Neno tumeona ni nani? Ni Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo wanashuhudia watatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na hawa watatu Biblia inasema ni umoja. Hiyo unaipata katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 8. Lakini ukisoma Zekaria sura ya 13 mstari wa 7, wale wanaosema kwamba Mungu hana mshirika, Mungu hana mshirika. Haya, ngoja tusome Zekaria sura ya 13 mstari ule wa 7. Zekaria 13 mstari wa 7, Biblia inasema, amka ye upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji na kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Unaweza kuona inuka, inuka ye upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu na mimi. Huyu ni Bwana wa majeshi, anasema kuna mtu tena aliye mwenzake na yeye. Unaweza kuona mpige mchungaji na kondoo atafanya nini? Watatawanyika. Na hiyo ilitimia wakati Yesu Kristo alipokuwa amekamatwa, alivyokuwa wamekuja watu kumkamata, wakajaribu kuleta fujo. Yesu Kristo akasema, mnamtafuta nani? Akasema Yesu. Akasema mimi hapa. Mara ya kwanza wakaanguka chini, akawauliza tena, wakalivyosimama, mnamtafuta nani? Yesu Kristo. Sema nimekwisha kuambia, mbona sasa mnazidi kuuliza? Akawaambia hivi, waacheni hawa, lakini mimi. Kwa hiyo Biblia inasema wanafunzi wake wakaondoka wakakimbia, ili litimie neno lililonenwa na nabii huyu sasa Zekaria, kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watafanya nini?
Ndio. Kondoo watatawanyika.
Watatawanyika. Kwa hiyo waliondoka kina Petro, wakaondoka wanafunzi wote, wakamwacha Yesu Kristo peke yake, akakamatwa na Warumi. Unaona?
Basi mtazamaji, natumaini kwamba tuna ufafanuzi juu ya je, Yesu Kristo ni Mungu, na majibu ya mtumishi wa Mungu umeyasikia, lakini pia katika utata huo kwamba pamoja na yote tuna uhuru wa kuabudu kokote tunakopenda na tunakoamini, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Na siku zote yale ambayo yameandikwa katika maandiko matakatifu, saa zingine tunaweza tukachukua historia za watu, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mtumishi wa Mungu, sasa Naweza kusema kwamba katika jambo hili kwamba kuna mwingine haamini sasa katika kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Wapo wanaosema kwamba Yesu Kristo ndo hivyo tena, yani kuna Isa bin Mariam ni mwanadamu kama wanadamu wengine.
Isa bin Mariam au ni mwanadamu au ni nabii. Wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema ni mtume.
Ndio. Tunamjengaje sasa katika kurejesha imani yake? Kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kujibu yale ambayo yana utata, lakini yapo pia ambayo mwingine anaweza akapuuza akachukulia kwamba kama Mungu ni yule yule, hata kwangu mimi naamini hivi itakuwa hivi milele.
Tayari tumeshajibu, nimeshafafanua kwamba hakuna Mungu yule yule, Mungu ni mmoja. Mungu ni yule yule kivipi? Na njia ni moja, lazima upite kwa Yesu, lazima uokolewe, umwamini Yesu Kristo, ufanye kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio unaweza kuokoka. Biblia inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, Yesu anasema, na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo hamna namna tena kusema utapita njia nyingine. Mungu wa kweli mwenye mbingu ni mmoja, Jehova Jireh, Jehova Nisi, El Shaddai, Simba wa kabila la Yuda, huyo ni Mungu wa kweli. Miungu mingine hamna. Kwa hiyo lazima umwamini huyu Mungu wa kweli kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ambaye hujayatoa maisha yako kwa Yesu, ni rahisi. Unakuja mbele za Mungu ukiamini sasa kwamba mimi saa hizi kuanzia leo nabadilika na nimejua ukweli kwamba Yesu Kristo kumbe ndiye mwana wa Mungu na ndiye aliyetumwa duniani kuja kutupa uzima wa milele. Ninampokea. Unatubu dhambi zako, unamwambia Yesu Kristo ingia ndani yangu. Na huwa ni kama mchezo. Yesu Kristo ingia ndani yangu, badilisha maisha yangu. Futa jina langu katika vitabu vya hukumu, liandike katika kitabu cha uzima, naamini nimekupokea. Unaokoka. Wewe uko nyumbani, wewe uko kwenye gari au uko sehemu yoyote. Hakuna njia nyingine wala hakuna Mungu mwingine. Na wewe sasa huyu ni mtume wa mwisho. Hayo ni maneno. Mungu wa pekee na wa kweli ni mmoja tu, Yesu Kristo. Basi.
Basi msikilizaji na mtazamaji, natumaini kwamba kwa maswali hayo machache, lakini na yale ambayo saa zingine utakuwa na maswali mengi kupitia chaneli yetu hiyo ya Living Water TV, mtumishi wa Mungu yupo kwa ajili ya kujibu. Saa zingine hapo unaweza usipate muda mzuri kwa kuweza, lakini kwa kusikiliza na kupata kila ambacho amekizungumzia, unaweza ukapata maswali mengi mazuri ambayo basi yanaweza akapata ufafanuzi mzuri, kwa sababu somo hili litaendelea na litaendelea. Mtumishi wa Mungu, kwa kumaliza sasa, tunaiambiaje jamii ambayo inaamini katika kwamba Yesu Kristo si Mungu, na wengine basi wanaweza akapeleka historia mbali zaidi kusema kwamba mbona zamani mababu zetu waliamini hata mti ukafanya kitu na mambo yakaenda vizuri, na wapo wanaoamini katika hivi.
Kama nilivyosema, narudia tena. Biblia inasema enzi hizo Mungu aliwaacha watu wamwabudu Mungu japo kwa kufanya nini? Kwa kupapasa. Lakini sasa Biblia inasema Mungu anawaagiza wote mtubu. Babu aliamini miti alifanyaje? Sasa unatakiwa utubu. Wewe ambaye umepata nafasi ya kuifahamu kweli, unatakiwa utubu na umfate Mungu wa kweli kupitia Yesu Kristo.
Basi tufunge kwa maombi.
Amina. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Neno hili ni roho tena ni uzima, na kusii likazidi kugusa mioyo na maisha ya watu. Limeweka ufahamu kwa namna kipekee, na ninaamini kupitia neno hili watu wengi watazidi kuokolewa, watu wengi watazidi kukujua wewe, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu, usikose kucomment, lakini weka ile kengele ili kusaidia kwamba kila wakati tunapokuwa tukiingia live kabisa kukuletea mafundisho haya, basi uweze kuyapata, na hata kama ulikuwa una shughuli zako zingine, itakuonyesha kwamba mtumishi wa Mungu ameshafanya kipindi kizuri, na bila shaka utapoona tu hiyo alama utajua kulikuwa na swali gumu linajibiwa hapa na utaweza kujifunza. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine mahali hapa hapa.